Sikilizeni habari ya huzuni, habari ya ajali iliyofanyika katikati ya ziwa la Kivu mnamo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025. Nakumbuka.
Nakumbuka siku ya ajali katikati ya ziwa la Kivu. Ilikuwa siku ya Sabato, ndugu wakitoka kuabudu, toka Ntaligeza hadi Ijwi. Walikuwa 11, walikuwa ndani ya mtumbwi, wakiwa wazazi kwa watoto. Walikutana na pepo kali, dhoruba kapindua mtumbwi. Watu sita ndio walipona, watano walikufa kwa maji. Nakumbuka siku ya ajali katikati ya ziwa la Kivu. Ilikuwa siku ya Sabato, ndugu wakitoka kuabudu, toka Ntaligeza hadi Ijwi. Walikuwa 11, walikuwa ndani ya mtumbwi, wakiwa wazazi kwa watoto. Walikutana na pepo kali, dhoruba kapindua mtumbwi. Watu sita ndio walipona, watano walikufa kwa maji. Pakawa huzuni tele, pakawa machozi tele. Oh, oh, ni huzuni, oh, oh, ni machozi. Ninakumbuka mama Kwilina na yule mwenzake Felisita, pia yule musichana Sila na watoto wawili wa pekee Isaka na dadaye Himidi. Kifo kawatengana wazazi, wazazi wakakosa watoto. Ni habari ngumu kueleza, lakini kulikuwa ajabu ya watu sita waliopona, daima watamshukuru Mungu. Ninakumbuka mama Kwilina na yule mwenzake Felisita, pia yule musichana Sila na watoto wawili wa pekee Isaka na dadaye Himidi. Kifo kawatengana wazazi, wazazi wakakosa watoto. Ni habari ngumu kueleza, lakini kulikuwa ajabu ya watu sita waliopona, daima watamshukuru Mungu. Ilikuwa ajabu kupona janga hilo. Kwa nini Mungu alikubali shetani auwe hao watu walioipenda kazi yake, wakipenda na maisha yao? Mipango ya Mungu ni kamili, ni ya kweli pia na ya haki. Analeta faida tabuni, kakubali wengine walale, kawapitisha njia rahisi. Wangoja tarumbeta ya mwisho, watafufuka waishi tena. Oh.
Daima. Wakati waweza kunipita nikisema juu ya walokufa kwa magonjwa pia kwa mapanga, na wengine katika migodi. Jamaa zilivunjika nyufa, wajane mayatima ni wengi, dunia imejaa matanga. Lakini jipeni mioyo ndugu, bado kitambo tuende kwetu. Tutaiaga dunia ya machozi, tutawaona waliolala. Tutakutana asubuhi, tuishi